Leo mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba bila kujali umezimika mara ngapi, umezimwa na nani, saa ngapi, dakika ngapi, mimi hicho kitu sitaki nikisikie. Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo leo ana neno kwa ajili yako. Watu waliokufunga, maisha ambayo yamekuwa hayaendi sawa, kila kitu ambacho kilikuwa kinazuia maisha yako leo kimeshaondolewa. Bila kujali ni mara ngapi umelia, bila kujali ni mara ngapi umeteseka, bila kujali ni mara ngapi umekuwa ni mtu ambaye unakata tamaa, unachoka, unalia, unaumia. Leo ni siku yako ya kuokolewa. Leo ni siku yako ya kuangaza. Leo ni siku yako ya kuwa mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako ya hapa duniani lazima ufikie hatua yaamini maandiko kwa sababu yanatenda. Watu wengi ambao wamepata kuyaamini maandiko baada ya kuambiwa maneno haya wamebadili maisha yao na historia za maisha yao. Leo nina neno kutoka Zaburi ya 18 ambayo Mungu mwenyewe anaenda kutimiza hili jambo kwenye maisha yako dakika hii. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako na ufuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yangu wote wanaomkimbilia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba neno hili kutoka Zaburi ya 18 mstari wa 28 mpaka 30, Mungu mwenyewe ameshawasha taa ya maisha yako. Ameshaondoa giza kwenye maisha yako. Ameshakuwa msaada mkubwa na jeshi kubwa la kukuokoa. Umesharuka ukuta, ukuta wa magonjwa, ukuta wa kukataliwa, ukuta wa kuonewa, ukuta wa kuibiwa, ukuta wa kukosa mafanikio umeshaondolewa kwa ajili yako. Leo Mungu ameshatimiza ahadi, ahadi ya kukuinua, ahadi ya kukufanya mkuu, ahadi ya kutengeneza ngao kwenye maisha yako. Chochote kile ambacho kilikuwa ni kizuizi kwenye maisha yako, dakika hii kimeshatoka. Nataka nikupe uhakika kwamba Mungu wa mbinguni ameshakuona, anakupenda, anakuthamini, na leo maisha yako yamebadilika. Unachotakiwa, amini maneno haya 100% na maisha yako leo sio kama ilivyokuwa. Mwamini Mungu kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako yamebarikiwa na kufunguliwa. Utakuwa mkuu na nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.